Ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Lamata yuko hapo. Lakini habari nzuri, sitaki kuongea uongo. Unajua Lamata zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Watumishi. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafute mtu wa kututengenezea series. Nikajaribu kusahau, nimekuja kukumbuka.
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Lamata yuko hapo. Lakini habari nzuri, sitaki kuongea uongo. Unajua Lamata zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Watumishi. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafute mtu wa kututengenezea series.
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Lamata yuko hapo. Lakini habari nzuri, sitaki kuongea uongo. Unajua Lamata zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Watumishi. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafute mtu wa kututengenezea series. Nikajaribu kusahau, nimekuja kukumbuka.
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Kuongea uongo. Unajua Lamata hii, zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Wakilisha. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafutie mtu wa kututengenezea series. Nikajaribu kusahau, nilikuja kukumbuka juzi na
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Lamata iko hapo. Lakini habari nzuri, sitaki kuongea uongo. Unajua Lamata hii, zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Wakilisha. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafutie mtu wa kututengenezea series. Nikajaribu kusahau, nilikuja kukumbuka.
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Lamata iko hapo. Lakini habari nzuri, sitaki kuongea uongo. Unajua Lamata hii, zamani nilikuwa na kile kipindi cha DSTV kinaitwa Wakilisha. Niliendaga Kenya. Wakaambia tutafutie mtu Lamata, nikampa. Tafutie mtu wa kututengenezea series.
Kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama